Kuzawadia. Amen. Mimi nawazawadia watoto wangu wale ambao hawakutaka mchezo, waliona kusoma ni muhimu. So Jumapili ya leo nitakuzawadia huyu msichana wetu, Jumapili ijayo nakuzawadia yule kijana. Amen. Anunue kitu anataka, afurahi. Amen. Mimi sinunulie mtu success. Success ni michoro tu na urembo urembo pale, lakini haukuli. Lakini nikikupatia kitu, ukienda kununua kitu utakumbuka wakati nilipomaliza form 4 nilinunuliwa hii. Watu success alikuwa watu wananunuliwa kitambo ni wale watu makonima na wakwambia nakupenda na hakupendi. Amen. So nashukuru Mungu sana. Oh. Si Cynthia, kuna mjua yule msichana tulicheza naye Sunday? Yule huwa anapenda kucheza sana. Hata akiambiwa ende nyumbani walia. Ananiambia ongea na mama, mimi sitaki kwenda nyumbani. Alipata 3 323. Pigia Yesu makofi. Hawa watoto wamepasi sana. Tena ni vile walimu walifanya haraka. Unajua hii majibu yakitoka haraka wao wanamaki haraka haraka. Lakini wakitulia nao wao wanapata maximum vizuri. Lakini Mungu ni mwaminifu. Eh? Na nani mwingine alipata 2 hapa? 2 2 2 220 233. Ukiwa umefikisha 250 tukupatie kongole. Uko wapi? Ah? Huyo ni nani anajificha wewe? Hebu muinue. Amepata 100. Wewe Esther. Eh. Ulipata ngapi? 20. Ulipata 2. Flat. 2 ngapi? Eh? Eh? 2. 2. Mimi naona ulipata 190 huyu. Eh? Ulipata 2. Mungu akubariki. Form 4 ufanye vizuri. Kuna mwingine watu. Wewe nani wa baraza ulikuwa unafanya nini? Wewe kumaliza eti. Oh. Tina, Tina, niliombea mamako. Niambie. Ulipata ngapi? Ha? 334. Umejaribu, usikufe moyo. Amen. Mungu akubariki. Ufanye vizuri kwa mvua kuliko akina Esther. Amen. Yupi? Huyu. Wewe ulifanya class 8. Huyu. Yaani mwingine. Ama ni wewe ma? Fanya hivi. Naona hata umeweka majibu hapo kwa bahasha. Alipata ngapi? 275. Sasa alijaribu sasa unaona haya kusema na wewe unashika mapepo hapo. Amen. 275 mtoto wako akafanya vizuri hizo klasi zingine anazoenda. Tena kusiwe na ugumu wa kwenda form 4. Wapate masponsa majibu yakitokea na shule zikitokea. Amen. Equity Bank ikafanye kazi. Dorcas. Dorcas ni yupi? Ha? Dorcas. Wewe ulipata ngapi? Wewe unaona ni kama ha? Hujaangalia maji mwoga, hujiamini. Eh. Wewe ulifanya class 8. Ah. Amen. Hivi unaogopa kusema na kuna watu hapa walipata 30. Amen. Mungu awabariki na awazidishie.
Watoto wetu. Wale wa class 6 huwa hawapewi majibu. Ha? Ha? Hawapewi. Ikiwa mtoto wako amemaliza shule hii, si kwa lazima, lakini ni vizuri uandae sadaka ya shukrani, umwambie Mungu ninashukuru, maana si jambo rahisi. Amen. Ndio hili kule kwingine akitakikana kuenda kama university, kusiwe na ugumu, maana Mungu anasema mshukuru kwa kila jambo. Endeni sana kujiweka kwa Bwana. Amen. Wajua watoto hawana pesa, ni wazazi, na wewe ndio mwenye kufundisha. Na nyinyi watoto msikwaze wazazi, maana yule mzazi anajinyima vitu vingi ili wewe usome. Anaweza kukosa kuvaa ili wewe usome, unaweza kuingiza kwa madeni ili wewe usome, unamweka na mastress ili wewe usome. Sio heshimu sana mtu anayekufundisha. Timothy wako alipata ngapi? Tulikuombea class 8. Ha? Oh. Wacha tutoe sadaka zetu. Juzi niliwafundisha kifungu cha niliwafunza kitu kimoja kinaitwa pale Mungu alisema, hebu pale Mungu alisema munijaribu kwa hii muone kwamba sitawafungulia milango na madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Pale na nikapata ufunuo ya kwamba hakuna maandiko yoyote katika Biblia kuanzia Mwanzo hadi Agano Jipya, pengine popote paliposema nijaribu, isipokuwa kitabu cha Malaki. Na hakusema mjaribu tu kwa kumuomba, hakusema ulimjaribu tu kwa kuimba, hakusema nijaribu tu kwa kuwa intercessor, hakusema nijaribu tu kwa kuhubiri, bali alisema usiniibie na utoe zaka zilizo kamili nyumbani mwa Bwana, muone kama sitawafungulia. Kwa nini Mungu alituruhusu ya kwamba tumujaribu kwa kumtolea? Maana moyo unaotoa ni wazi ya kwamba umekubaliana na yale maneno Mungu anayokuagiza. Mtoto wangu mmoja siku hizi akiingia na yeye mambo yake siku hizi yanaenda kunyoka. Akiingia tu siku hizi hata bahasha alikuwa anampatia mke wake, lakini siku hizi bahasha anakuja nayo mwenyewe. Anaambia Bishop, hebu shughulikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanangu, kuwa muhuduma na umtolee Mungu, na katika kufunga kwa ajili ya baba yako wa kiroho anapofungia ile sadaka na inayotoka pale kanisani na jina lako alipo na unafanya kazi, uliza hiyo huduma yako ni Mungu gani unayemhudumia kama sio unafiki? Maana sisi wengine tunatoa unabii, lakini ikifika upande wa matoleo tunakasirika. Naye Mungu alikwambia nijaribu, nijaribu kwa hiyo njia, nijaribu kama hutaona mtoto wako akibadilika, nijaribu uone kama kazi yako haitafunguka, nijaribu kama uone ndoa yako haitakuwa na amani. Yaani hapo Mungu alikupatia mtihani mdogo, tena alikufafanulia. Hebu kusikiza, siongee kwa maneno yangu, kitabu cha Malaki Hizo uliachia ngapi? Sikiza hii, si mambo yangu, si maneno yangu tafadhali. Sijui kwa nini siku hizi Mungu ananiambia ya kwamba watoto wangu wananiibia na nimebeba baraka zao. Nijaribu kwa hiyo njia kama sitakuponya. Maanake wengine hawapendi kusomewa haya maandiko, wako radhi wakaibiwe na mapasta. Ndio maana mapasta wanakutungia njama, wanakwambia vunja maagano. Nikiangalia madhabahu ulio nayo, kwanza una madhabahu ya kifua, una madhabahu ya tumbo, na una madhabahu ya miguu, una madhabahu ya kichwa. Sasa kichwa ndio 10,000, kifua 5,000, tumbo 10,000, miguu 20,000. Maana unatembea nayo, bila hivyo utatembea na ukicheza utakufa. Mama, unaenda kuuza shamba, unaenda kuuza mbuzi, unaenda kuweka vitu rahani bure. Lakini maandiko hapa inasema mtu atoe kwa hiari, bali si kwa kulazimishwa. Mwanangu, ukitoa sadaka yako na unanung'unika, hebu kakule viazi, ununue samaki wa kupara na ukwaju mwingi, hata samaki utakiwa ukwaju. Useme kuliko kuenda kutoa kanisani. Amen. Ile ni samaki ya bara, sikarange na tomato, nikarange na ukwaju. Amen. Ukule ustarehe. Magonjwa yakija, shida zikija, maisha yako yakianza kufungika, usilie, maana unakula hiyo jeuri. Hebu tusikie, Mungu atubariki na hilo neno na likawe nzuri kwako. Endelea.
Amen. Malaki 3:8 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ehe.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Hebu nikuulize mwanangu, ni kitabu gani mahali popote kwingine ambapo panasema hivyo? Ni wapi Mungu alikwambia ya kwamba mnaniibia kwa kuniombea, kwa kuomba? Eh? Pastor, Liberate, Shimani ama ni anaitwaje? Eh? Askofu, Bishop. Wapi? Kwa Biblia mahali popote alikwambia nijaribu kwa kunihubiri, nijaribu kwa kufunga? Hata kwa kufunga kwenyewe hamukuambiwa mnijaribu, waliambiwa mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, lakini kwa kumjaribu Mungu sasa ni njia ya nini? Ya matoleo peke yake.
Amen.
Amen. Hiyo kijana unayetaka maisha mazuri, jaribu Mungu.
Amen.
Mama unayetaka maisha mazuri, ujaribu Mungu. Sikiza vile atasema. Endelea.
Amen.
Maandiko si yangu, ni ya Mungu. Eh.
Amen.
Hizi vitambaa ni vigumu. Kama mnanunua vitambaa, mnunue vitambaa soft. Hizi ni vigumu sana. Sivitaki, vinaniumiza. Ifanya hivi na saka kama inapitisha stili wapi? Hizi si za zinaniiba, hizi za kufuta futa vyombo. Mnaninunulia, mnaniwekea. Chukueni vya tauli tano. Ile tauli yangu iko wapi? Alafu mna haraka kuchukua hivyo mnaniwekea hivyo. Mama mnipendi nyinyi. Chukueni vitambaa vyenu. Hizi vitambaa sivitaki. Leteni zile tauli tano hata kama ina maji maji ile.